Iran inasema kwamba Israel haiwezi ikaendelea na vita ikiwa itakosa misaada kutoka nchini Marekani. Israel imeishiwa silaha. Israel haina uwezo wa kupambana isipokuwa kwa mgongo wa Marekani. Kwa mujibu wa naibu mkuu wa uhusiano wa umma wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, anasema kwamba utawala wa Marekani ndio adui mkuu wa Iran na kuongeza kuwa utawala wa Israel hauwezi kudumu hata kwa muda bila uungwaji mkono kutoka Washington. Akizungumza katika mkutano wa Alhamisi huko Ardestan katika mkoa wa Isfahan wa kuwakumbuka mashahidi 320 wa mji huo, Brigedia Jenerali Ali Muhammad Naini aliitaka Marekani kuwajibika kwa upanuzi wa vita na ukosefu wa utulivu katika eneo hilo na kulitaja kama kamanda wa uovu na mhusika mkuu wa vifo vya watu wa Palestina na Lebanon. Amesema kwamba Marekani ndio mhusika aliyesababisha vifo hivi, kwani ndio nchi ambayo imeipa silaha nyingi nchi ya Israel na kusababisha vifo vingi na majeruhi wengi. Aliongeza kuwa Israel haina uwezo wa kuzuia makombora ya cruise yanayorushwa na vikosi vya upinzani juu ya Tel Aviv. Jenerali Naini aliangazia nguvu za ndani za Iran na uwepo wake wenye nguvu katika hatua za kimataifa na katika nyanja za upinzani, akithibitisha kuwa vikosi vya jeshi la Iran vina ufahamu kamili wa vitendo vya uadui kuzuia mshangao wowote wa kijasusi. Jenerali Naini pia aliadhimisha mwaka wa 45 wa amri ya Imam Khomeini ya kuunda vikosi maarufu vya Basij nchini Iran. Kamanda huyo alisisitiza kwamba vikosi maarufu vimebadilisha kimsingi hesabu za maadui na bado kuna nguvu ambayo ni muhimu katika medani zote. Alisifu marehemu kamanda wa kupambana na ugaidi Luteni Jenerali Qasem Soleimani kwa kutumia kanuni za Basij kuandaa vijana dhidi ya vitisho. Moja kati ya kanuni hizo ni kuhakikisha vijana wanaandaliwa kwa ajili ya kuwa wazalendo wa nchi ya Iran, lakini pia wanaandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha wanailinda nchi yao dhidi ya uadui kutoka katika mataifa mengine, lakini pia na hata wale wanaoibukia ndani ya taifa hilo. Amesema kwamba wakati huu Marekani licha ya kuisaidia Israel, lakini bado Iran itahakikisha inalipa kisasi chake ilichokiahidi, kwani ahadi ni deni na hivyo lazima ahadi hiyo ilipwe. Hata hivyo, jeshi la Israel lina idadi kubwa ya wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali, na kutokana na jiografia ya nchi hiyo, nchi hiyo haina uwezo mkubwa wa kuhakikisha ina uwezo wa kupambana na walau nchi yoyote katika Mashariki ya Kati, kwani msaada pekee ambao nchi hiyo inapata ni kutoka nchini Marekani, na kama lau Marekani itakuja kuamua kuachana na kutoa msaada kwa nchi hiyo ya Israel, ni wazi Israel haitakuwa na uwezo wa kuweza kupambana tena katika maeneo ya ukanda wa Gaza na hata kupambana na makundi ya Hamas au Hezbollah na hata kundi la Wahouthi. Mtazamaji wa The World News, hizo ni kauli za watu wa Iran wakiamini kwamba Israel bila Marekani si kitu na Israel haiwezi kafanikiwa chochote bila kupata msaada kutoka kwa taifa la Marekani pamoja na washirika wengine kutoka katika mataifa ya Ulaya. Wewe unaonaje? Je, Israel ikiachwa na Marekani itaweza kufanikiwa au itaweza kufanikiwa ikiwa itaungana na Marekani au ikiendelea kupata misaada ya Marekani na washirika wake? Basi kupitia hapa hapa The World News una nafasi ya kulike, kuna nafasi ya kucomment na kusubscribe ikiwa bado hujafanya hivyo. Utaweza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu ya ulimwengu.